Septemba 16, Rais wa Russia Vladimir Putin alitia saini amri ya kuongeza idadi ya wanajeshi 180,000 ili kufikia jumla ya wanajeshi milioni 2.38, kikiwa kikosi cha pili kwa ukubwa duniani baada ya China. Maafisa wa Kremlin wamesema kuwa hatua hiyo ni kwa ajili ya kufanya uvamizi kamili dhidi ya Ukraine pamoja na kujibu kile Moscow imetaja kuwa tishio kutoka kwa NATO kwenye mpaka wake wa magharibi. Kremlin inasema kuwa hatua hiyo ni kwa ajili ya kufanya uvamizi kamili dhidi ya Ukraine pamoja na kujibu kile Moscow imetaja kuwa tishio kutoka kwa NATO kwenye mpaka wake wa magharibi. Miaka miwili iliyopita, Russia ilifanya uandikishaji mkubwa wa wanajeshi ulioongeza wanajeshi 300,000 kwenye vikosi vyake. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanasema kuwa Russia huenda ikalazimika kutumia mbinu tofauti wakati huo.
Mobilization that was announced by President Putin was
Uandikishaji uliotangazwa na Rais Putin haukukumbatiwa ndani ya Russia. Russia imekuwa ikitafuta watu kutoka mataifa mengine kama vile India, Nepal na Indonesia. Kutokana na vyanzo tofauti, tunafahamu ni kwamba watu hao mara nyingi hawana ajira na wapo tayari kukubali fedha za aina yeyote ile.
Ripoti za kichunguzi kutoka vyombo huru vya habari vikiwemo The Moscow Times na The Kyiv Independent zimesema kuwa mawakala wa Russia wanaahidi mishahara mikubwa kwa watu waliofikisha umri wa kuingia vitani kwenye mataifa kama Sri Lanka, Indonesia, India na Nepal, madai ambayo Kremlin haijakubali wala kukataa. Ripoti hizo zimesema pia kwamba wale watakaochukuliwa hawatawekwa chini ya vikundi vya mamluki kama lile la Wagner Group, bali watakuwa chini ya jeshi la serikali.
They need to, from their standpoint, win the war, achieve their military objectives, achieve their war games.
Kwa mtizamo wao, wanahitaji kushinda vita na kufikia malengo yao ya kijeshi.
And the best way for them to do it is to hire low-cost
Njia bora zaidi ya kufikia hilo ni kuandikisha mamluki wasio na gharama ya juu kutoka ukanda wa kusini ambao wako tayari kupigana na kufa pamoja na Warasha.
mercenaries from the global south who are willing to fight and die alongside Russians.
Idadi ya vifo kwenye vita hivyo inaendelea kuongezeka. Gazeti la The Wall Street Journal limeripoti kuwa idadi ya wanajeshi na raia waliouawa au kujeruhiwa kwenye pande zote mbili za vita tayari imefikia milioni 1. Vyanzo vya kijasusi vya magharibi vimesema kuwa 600,000 miongoni mwao ni kutoka Russia. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.